Manara atoa tamko zito, Yanga ikiwavaa Mbeya City leo kwa Mkapa. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Wakati huu michuano ya kombe la dunia ikiwa inaendelea kule nchini Qatar, hapa Tanzania leo Jumamosi majira ya kuanzia saa 12 na dakika 15 jioni kutakuwa na mtanange mzito kweli kweli, ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans watajitupa uwanjani kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Mbeya City katika mchezo wa mfululizo ule wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa Yanga ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 12. Sasa kuelekea katika mchezo huo, Haji Sunday Manara ama ambaye amewahi kuwa msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambaye kwa sasa anatumikia adhabu ya kutokujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka miwili, ametoa tamko zito akifukua makaburi kuhusiana na mchezo huo. Kabla ya kukuambia kile ambacho amekizungumza bwana Haji Sunday Manara, nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ndiyo vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na alama 29 kileleni, mara baada ya kucheza michezo 11 wakiwazidi Azam FC kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, ambao wako katika nafasi ile ya pili nao wakiwa na alama hizo 29, huku Simba SC wao wakiwa katika nafasi ya tatu na alama zao 28 baada ya kucheza michezo 11 sawa, I mean 13 sawa na Azam FC. Sasa kufuatia mchezo huu ambao unakwenda kuanza muda mchache ujao, ndugu Haji Sunday Manara ambaye kupitia mtandao akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram muda mchache uliopita ameweka posti mbili kuhusiana na mchezo wa leo. Posti ya kwanza aliweka picha za wachezaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanajiandaa na mchezo huo na kisha kuandika maneno yafuatayo. Anasema, ni mechi ngumu mno kwetu leo. Kwanza Mbeya City wana timu nzuri, lakini wana mudi nzuri baada ya sare ya juzi na Makolo. Halafu tusisahau last season hatukupata ushindi katika mechi zote mbili za nyumbani na ugenini dhidi yao. Tunapaswa kucheza kwa tahadhari kubwa, kisha kuwafungua mapema katika njia zetu za Kibrazili. Ni heshima kuifunga hii timu leo kwa Mkapa na kujikita kileleni zaidi mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Na anasema na insha Allah itakuwa mechi nzuri kwetu. Anamaliza kusema katika posti yake ya kwanza Haji Sunday Manara. Lakini katika posti yake ya pili ameweka pia video ama kipande cha video ikiwaonyesha Yanga wakiwa wanacheza dhidi ya Simba na kuandika maneno yafuatayo: hatuhitaji sare leo wala kupoteza, tunahitaji kupanua gap la points kwa kupata ushindi nyumbani. So far tukishinda viporo tulivyo navyo tutakuwa juu kwa alama 7. Ni nyingi sana kwa wapinzani. Tunao wajibu wa kuwafanya waione ligi ni chungu kama shubiri. Wachezaji tumwagilieni moyo leo kama Diamond Platnumz na Rayvanny. Tupeni raha za weekend. Mechi ya msimu uliopita walitusumbua na baadaye kutamba, huku wakijua refa alipaganya ile game. Kaonyesheni how Yanga is big, kawathibitishieni nyinyi wachezaji wakubwa, kisha mnacheza timu bingwa la taifa. Mpo katika ubora wenu na wananchi tunawaamini mno na kuwapenda. Nipo nimekaa pale na popcorn zangu nikicheki mnavyotupa furaha. Ni zaidi ya kuangalia Brazil. Kanipigieni ile mipasi yenu bilioni 10. Yes, Yanga ikicheza ni raha kuiangalia kuliko kuangalia World Cup. NB Makolo, mnaonaje? Tuanze upya na tusamehe viporo vyetu. Lakini shida hata tukisamehe bado tunaongoza sisi. Na ole wenu mnune kama sijaposti goli la Faisal la Beauty Beauty kuku. Anamaliza kuzungumza hivyo Haji Sunday Manara, ambaye bila shaka Ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa hawaishiwi na vituko. Wewe mtazamaji wetu unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini, nini unakitarajia katika mchezo huu? Mbeya City wakiwa wametoka kutoa sare dhidi ya Simba siku chache zilizopita siku ya Jumatano, lakini Young Africans wao wakitoka kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji siku ya Jumanne. Nini ubashiri wako wa matokeo kuelekea katika mchezo huu? Lakini unadhani Mbeya City wana nafasi mbele ya Yanga ama Yanga wataendeleza unbeaten yao? Unaweza kutuandika kupitia comments hapo chini. Wakati huu pia endelea kushare na kulike content mbalimbali ambazo zinaletwa kwako moja kwa moja. Lakini kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, alama notification, ili kuwa wa kwanza kupata content mpya kila zinapotoka.